109 wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Busia wamenufaika na vifaa vya kazi kutoka kwa hazina ya kitaifa ya wanaoishi na ulemavu vya kuwasaidia kujikimu. Vifaa hivyo vimegharimu shilingi milioni 2.8. Robert Malala anaarifu.
Shika. Sema.
Wakiongea mjini Busia wakati wa kupokea vifaa hivyo, baadhi ya walemavu walionufaika wamesema kwamba vitawasaidia kujipatia mapato ya kujikimu kimaisha kwa kuwa hapo awali wamekuwa wakitaabika.
Leo hii nimefurahi sana kwa ajili nimeona kweli sisi kama walemavu tumepata rafiki ambaye anaweza kusimama nasi, ambaye ni serikali. Si tuko na matatizo mingi, ndiposa leo hii niko na furaha sana. Rafiki mwenye ametusongea karibu, ninamshukuru sana kwa vile serikali ikikumbuka na ikufikie. Mlemavu ni mara mingi sana anapata matatizo za hapa na pale, hata mwenye kumfikia tu karibu inakuwa gumu. Hizi vifaa zenye tumeletewa itatusaidia mingi ili tupate kuinuka hata sisi tuonekane katika jamii. Nimepokea welding machine na nimeshukuru kwa ajili itaniinua kiwango fulani, nitoke katika ile kiwango yenye nilikuwa, nisonge hatua nyingine.
Mimi nimepata kile kama tool, ile vitu vya vifaa vya kutumia kwa shamba. Itabadilisha maisha kwa sababu njaa sitakuwa nayo.
Afisa anayesimamia misaada katika hazina ya walemavu nchini Profesa Julia Ojiambo amewahakikishia walemavu wote waliotuma maombi kuwa watashughulikiwa. Bi Ojiambo amesema kwa hazina hiyo hupokea maombi 10,000 kila mwaka, japo wanashughulikia walemavu 3,000 peke yake.
Kila mwaka tunapata application karibu 10,000 na tunaweza tu kusaidia 3,000 per year, kwa kuwa tuna miradi ingine ambayo pia inatumia zile pesa kidogo tuko nazo. Kwa hivyo hatuwezi kuwasaidia wote 10,000 in a year. Wote tunasaidia about 3 to 4,000 per year. Balance tunaiweka tena, tunasongeza kwa next financial year na yenyewe inajibalance. Ikiwa hujapata usiwe na wasiwasi. Kitu kizuri sisi huwa tunafanya ni ya kwamba hatuwezi kurarua wala kutupa fomu yoyote. Tunaiweka kwa kompyuta, inakaa pale. Tukimaliza mwaka huu tunarudi kwa kompyuta kuzitoa, na zingine zinaingia na zile pia tunasukuma mbele, kila mtu atapata.
Hata hivyo, naibu kamishna eneo bunge la Matayos Kipchumba Ruto amewaonya walemavu dhidi ya kuuza vifaa hivyo na badala yake kuvitumia vyema ili kujisaidia kimapato.
Sitasaidia the disabled persons kunawiri maishani, so that disability is not inability. So itasaidia hawa to do business, to get some income, to support themselves and their families. Wale wamechaguliwa na wamepata vifaa, lazima watumie vifaa kwa njia ambavyo ni nzuri, si ndio? Wasiende kuuza, wasiharibu na watumie in a very diligent way, not a careless or negligent way, because hiyo ndio maisha yao. Ni kama ile kura tena, you are physically challenged, una mahali ya kutoa riziki alafu ume
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Wazee wa